Na mambo ni vipi, mambo ni aje mwana New Trending? Ni wakati mwingine tena ambao nakusogezea trending ambayo iko hot kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na right now namzungumzia superstar mkubwa kutokea hapa 255 na superstar mkubwa sana kutokea kipande cha Marekani pale USA, ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana katika mziki wa rap, na tumeona bwana changes zake kwenye game ya rap, na right now ambapo amefika kwenye level za hali ya juu sana. So huyu si mwingine bali ni Travis Scott, mmoja kati ya rap ambao anafanya vizuri sana na kwenye performance wamekuwa wakikill out haswa kwenye zile performance ambazo zinakuwepo live kwenye ma concert makubwa na vitu kaa hizo. So ameweza kufanya jambo ambalo limekuwa ni surprised sana kwa superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, ambaye of course Diamond Platnumz bwana, tunazidi kuona ukubwa wake mkubwa ambao yuko nao, lakini pia the way ambavyo anazidi kuexcel katika masuala yake ya kimuziki since 2019, 2009 ambako hapo career yake ya music ndo alianza nyimbo zake kama vile Nenda Kamwambie, Mbagala, of course zilikuwa zimeweza kutoka na zilikuwa ni hit kwa kipindi kile, na right now 2025 tunazidi kumuona bado yuko kwenye peak na ubora mkubwa sana. So kuna moja kati ya video clip ambayo Diamond Platnumz ameweza kuishare katika upande wake wa Instagram, na hii bwana ni inaonyesha namna gani ambavyo Travis Scott ameweza kuvibe na goma lake la Komasava, alikuwepo katika night club moja, na of course yeye ndiye ambaye alikuwa anaongoza watu waweze kuimba na akampa shout out Diamond Platnumz pale ambapo yeye alikuwa anaongoza. So kitu kama hichi of course kimeweza kumgusa sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba kuna appreciation kubwa sana ambayo anaipokea. Kuna watu wengi wengi sana wanaopenda kazi zake za kimuziki, lakini pia kitu hichi kinazidi kumpa energy ya kuendelea kupambana, kuweza kuongeza effort ya kuweza kuona kwamba inabidi tu azidi kuongeza ile kasi ya mafanikio yake ya kutoa mziki mzuri ili mwisho wa siku afike katika level ambazo ni za hali ya juu sana. So hakuweza kuishia hapo. Baada ya Diamond Platnumz kuweza kuipost, aliweza kudirect watu na kuweza kuambia kwamba kuna new bang ambalo litaweza kuja hapo mbeleni na Travis Scott atakuwepo humo ndani. So tuna expect kuweza kuona ni moja kati ya hit kubwa sana ambayo of course itakwenda viral na itafanya vizuri kwa ukubwa wake, kwa sababu mtu kama Travis Scott tunamuona uwezo wake ulivyo mkubwa, the way ambavyo anajaza clouds, the way ambavyo akishirikishwa kwenye kazi yoyote artist basi huwa anachinja kweli kweli. Tumeweza kuona kwa Asake kwenye album ya Lungu Boy ameweza kufanya hivyo, kwa Tyla pia au ni wasanii wa Afrika ambao ameweza kufanya nao kazi. So ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kuona muziki wake unazidi ku elevate na kufika kwenye level za hali ya juu kutokana na kwamba wasanii kama hawa wana appreciate vitu ambavyo vinaweza kufanywa na wasanii kutokea Afrika, especially East Africa na kutokea hapa Tanzania 255. So hii inazidi kuonesha how game inazidi ku elevate na kufika katika level fulani ambayo inakuwa ni ya juu sana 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 sana. So and guess what, kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.